Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana. JKU chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana. 3 3 65. Mzee Karume aliwakusanya. 3 3 65. Mzee Karume aliwakusanya. 3 3 77 ikaasisiwa na Baba Jumbe, ukakamavu na ushupavu, ushirikiano na majeshi. Kuwapa mafunzo vijana.
Unavyomuona mweusi mnene, sifa kubwa yake kuu, kwanza hana msumari, anakusudia haumi yani, au hatafuni, Kiswahili safi kama unavyomuona huyu.
Mm. Mm.
Popote unaenda naye.
Mm.
Tayari kazi yake kuu ni kupandia malkia tu.
Ndio. Mm.
Haya, na hawa tunawaona hawa ni nyuki kibarua.
Mm. Wana sifa gani, wana utofauti gani kati ya yule?
Hawa ni watenda kazi wa aina yote ya mzinga isipokuwa kutaga tu. Kwa hivyo hawa ndio wanatupatia asali, hawa ndio wanasafisha mzinga, hawa wanajenga masega haya ambayo tunayaona. Hizo ndio shughuli zao. Ndio na kahawia, kwa sababu huyu ni mke, lakini mke ambaye anataga yai lake ya mwisho kidogo, yai lake ambayo haliwezi kutengeneza malkia wala nyuki mwingine. Kama hapa kama ulivyosema, hawa ndio wanauma, ndio kila kitu hawa.
Ah,
Asali wanatengeneza wao, hili sega wanatengeneza wao.
okay, rejesha.
Tayari hapo eh? Hivi ndio vitu ambao wanatengeneza.
Mm.
Hiyo tofauti hiyo hamna.
Mhm.
Nyuki wa mzinga huu hawezi kwenda mzinga mwingine, ila kwa mpango maalum.
Mm. Kwa nini? Mhm.
Kuna kitu tunazungumza migration, kama wenzetu wanapotoka watalii wanakuja uhamiaji, ili apokelewe wenyewe wamkubali, ndo anaweza kuingia hivyo. Lakini kirahisi rahisi tu kwamba ameenda, hiyo haifanyiki. Lakini hapa hapa
Mhm.
hili limegawika sehemu mbili, huku liko wazi lina matundu, huku juu limezibwa.
Ndio.
Tushapaona palipozibwa, hichi kilichozibwa, hii ni asali.
Ehe. Mm.
Hii sehemu ndogo iliyozibwa, hii ni asali ambayo ni tayari imekomaa.
Iliyozibwa. Yes.
Hii likiwa limejaa lote vizuri, inakuwa ni tayari kwa kunywa. Lakini kwa sasa hivi hii inakuwa ni chakula cha kwa wao wenyewe. Humu ni utofauti wa makazi tu. Hizi ni makazi ya kuzaliwa nyuki dume, huku kibarua ama wafanyakazi. Hiyo ndio tofauti yake, lakini asali moja tena ipo.
Ah.
Huyu nyuki huyu tayari mimi ameniuma, au nasema natafuna.
Mm.
Naona unavyozunguruka huyu, ushamuona huyu anazunguruka kwa kutoa ule uvua, ama tunasema mdindi, wengine wanatumia Kiswahili hicho.
Mm. Mhm.
Hapa ndo kutafuna kwa nyuki tunachozungumza. Huyu sasa mimi ananitafuna, na hapo hawezi kutoka mpaka utoke. Fanya wewe.
Mm.
Nyuki wengi sana, kila atakuja atakugonga hapa, anafuata anafuata anafuata. Lakini hiyo ili uikate, lete moshi, unakata kwa moshi hapa hapa, tayari itakuwa imekatika. Asike moshi kama tu wewe tu tunaliona na ile ili tuliondoka pale, kuna masega matundu mapana yenye asali kidogo, na tukasema sega lile matundu madogo wanakuwa wanazaliwa nyuki kibarua ama wafanyakazi.
Mhm.
Kwa hivyo hawa tunaowaona wamezibwa humo, hawa ni nyuki kibarua ambao tayari Wana takriban kama siku 3 hadi wiki kwa ajili ya kuzaliwa.
Mm.
Maji moshi.
Na hivi ndio wanavyokuwa. Linapokuwa buu, baadaye anafikia stage kama hii anazibwa. Kwa hivyo uzibaji una aina mbili. Kuna uzibaji wa hawa nani nyuki wanavyozaliwa na uzibaji wa asali. Nafikiri tofauti tumeiona.
Lazima ndio tutofautishe kati ya uzibaji wa asali na matoto.
Uzibaji wa asali na uzibaji wa watoto ni tofauti.
Ni tofauti hapa.
Kama nyuki kuna njia mbili.
Mhm. Mhm.
Njia ya mwanzo uvunaji mbaya.
Mhm.
Yaani unapovuna vibaya, wenzangu wanasisitiza hapa usiwaue, usiwaue. Unanifahamu? Sasa kama unaweka vishindo nini unafanya unavyojua wewe tu faster, unatupa tupa tu yale masega, unatupa tupa tu ndani ya mzinga, wanahama.
Utakiwa kuvuna asali yote.
Na kinacho kingine kinachosababisha, mwenzangu ananikumbusha hapa, uvunaji mbaya unakuja hivi, asali unaondoa yote. Tulieleza pale, hii hapa tunaachilia wale wao. Kwa hivyo ile pale inabidi kuna kipindi uwaachie asali wale, kwa sababu wanatengeneza asali kwa ajili ya chakula cha kwao wao wenyewe. Sasa ukikichukua chote wanaamua kuhama. Na nyingine inakuwa ni season tu. Ukifika muda wanaamua kuhama, wanahama.
Basi mmoja kutoa.
Au hawana kwamba umevuna vibaya, wale wako vipi, ni maamuzi tu. Sasa hivi tuhameni mtaa huu, wanahama, wanahamia mwingine.
Tena
Ila wana uwezo baadaye, sasa hivi yani ni kuhamahama, sasa hivi turudi kule. Na kinachowafanya hivyo zaidi hiyo inakuwa kama ilikuwa eneo lina mapungufu ya chakula, ndio wanaamua tuhame hapa tuelekee sehemu nyingine tukapate chakula. Hiyo ndio inakuwa.
nyuma chia, nyuma.
Alafu kuna moshi.
Chukua kodi.
Naona moshi walio wengi wananchi
Mhm.
Haya.
wanazungumza labda wafuga nyuki ni wachawi, wanajipaka dawa wanapoenda katika nyuki. Hapana, ni moshi tu. Nyinyi wenyewe mashuhuda hapa. Nini tumejipaka?
Moshi.
Hamjajipaka kitu.
Ila ni moshi peke yake, ile lazima afuatwe na nyuki. Na hawa tuliokuwa nao, huo ni mfano kwa sababu atarudi, lakini ndio pale tunapozungumza kuhusu migration, kuhama. Wakati ule kaondoka, lazima aondoke na kundi la nyuki, hawezi kuishi peke yake. Na kama umemwangalia yule ni mkubwa kuliko nyuki wote tulioanza kuwaonyesha, si ndio?
Mhm.
Yule ni nyuki mkubwa kuliko nyuki wote, na umbile lake yule ni mrefu, ana kiuno chembamba. Sasa ule wembamba wake, kile kiuno chake ndio anakuwa anaingiza katika yale matundu tulizungumza kwa ajili ya kutaga.
Mhm.
Tayari hapo.
Hadi uko chini angalia, kwa sababu sio kwa
Ndio.
Yule yuko kwenye miti, yule yuko kwenye miti.
ameegemea chini.
Hivi kweli kuna tofauti ya mizinga ile kule na huu hapa?
Ipo. Ngoja tukuonyeshe. Swala lako zuri. Lakini najibu peke yangu na wewe.
Hilo. Hii inategemea kutokana na ukubwa wa makundi tu ya nyuki ilivyoingia katika huo mzinga wenyewe. Tegemea na nyuki walioingia kwenye huo mzinga wenyewe. Kwa mkubwa hujalishi mzinga mdogo. Hilo ni kundi likiingia kwamba ni kundi kubwa limeingia. Likiingia kundi dogo limeingia kundi dogo. Ni tofauti vya makundi.
Chengine hapo hapo,
Na utendaji kazi wa malkia vile vile.
Ndio.
utendaji kazi wa malkia, yani uzalishaji wake ndio unasaidia kunyanyua kundi.
Mm.
Kunyanyua kundi.
Vipi kwa bamani?
Kama malkia atakuwa anafanya kazi vizuri.
Kama atakuwa anataga vizuri na kundi linatenoka vizuri.
Pata siko? Kama nilimuona hapa sijui huko.
Malkia sio kwamba anaingia peke yake,
Mm.
Hiyo huko.
wanatangulia nyuki wengine, kwa sababu tunajalia mzinga kama huu bado haujaingia nyuki.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo tulizungumza pale mwanzoni, anaweza wameamua tutoke hapa twende sehemu nyingine. Sehemu nyingine sio kwamba wanaenda tu, isipokuwa hawa watenda kazi hao, baada ya kupewa go ahead na malkia, hapa tuhameni.
Kwamba
Kwa hivyo hawa wanaenda kutafuta eneo, wanatafuta eneo katika randaranda zao za kutafuta chakula, wao wanachukua hilo zoezi.
okay.
Wakipaona hapa panatufaa, hawajiridhishi wao tu, wanaleta bana sehemu fulani kuja kuhakiki. Na mazungumzo yao hawa, na hilo swala hujaniuliza, kwa natamani uniulize, wanazungumza vipi mazungumzo yao hawa bana, hizi mbawa hizi, anakuja akitoka huko akitua hapa, basi anazipiga zile kama mara tatu mara nne message hiyo.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo wanajua kuna nini kinachoendelea.
Ndio.
Hivyo ndio wanavyozungumza. Hata utafutaji wa chakula Anazungumza vile vile, anamuelekeza, nimevikuta vyakula sehemu fulani. Kwa hivyo pale anapoenda kama kilomita 6 atapiga mbawa zake mara 6. Trrrr. Alafu anapokwenda kuchukua chakula katika mita zile 6 zile, kila anapotembea, kila engo, yani kila kilomita anazidi hatua moja kushoto. Au nimekuacha hapo?